Kwenye swala la benchi la ufundi, kuondoka kwa Fadlu Davids ni jambo jema kwetu kwa sababu yule amesajili yeye pamoja na tajiri, wale walikuwa wanampigisha shoti na wangepingana naye sana na tungepotea sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kuna hili ambalo limeibuka sasa, nyinyi wenyewe mashabiki mmeanza kulalamika kama mmeona Morocco hatoshi vile ambavyo amewekwa kwa muda kuchukua nafasi ya Fadlu ambapo ameondoka kusimamia michezo hii miwili ambayo mnayo ya muhimu, mmoja ambao mnacheza wa ligi lakini mwingine wa klabu bingwa barani Afrika.
Mimi binafsi niwaambie tu wana Simba, tuache miemko kwenye swala la benchi la ufundi. Kuondoka kwa Fadlu Davids ni jambo jema kwetu kwa sababu yule amesajili yeye pamoja na tajiri, wale walikuwa wanampigisha shoti na wangepingana naye sana na tungepotea sana. Kwa hiyo kumleta Hemed Morocco kuja Simba Sports hakuna shida, ataiongoza Simba vizuri na naamini Simba itaenda makundi kupitia Hemed Morocco. Kama kocha mwingine hajapatikana kwa wakati, ambaye saizi wameshatuma CV zao ndani ya Simba, kwa hiyo wenyewe watapembua yupi ambaye ataona anafaa ili kuja kuchukua viatu vya Fadlu Davids. Lakini kwa kipindi hiki naamini Hemed Morocco atasimamia mchezo wa pili dhidi ya Gaborone hapa Benjamin Mkapa tarehe 28 siku ya Jumapili, lakini pia atasimamia michezo miwili ya ligi kuu ambayo tutacheza hivi karibuni. Kwa hiyo mimi binafsi msiwe na shaka na kocha huyu alokuwepo Hemed Morocco, sababu yeye ndio kocha pekee ameweza kuivusha timu ya taifa kutoka hatua za makundi kwenda mpaka robo finali. Hakuna kocha mwingine yoyote. Tena wamepita makocha wengi wenye profile makubwa, kina Maximo wamepita hapo na makocha wengine wengi, lakini walishindwa kuivusha timu yetu kwenda hatua ya robo finali katika mashindano haya makubwa hapa barani Afrika na duniani kiujumla, ambaye tunashiriki sisi timu yetu ya taifa, kombe la dunia, Chani na AFCON. Lakini yeye amefanikiwa kwenye Chani kuipeleka timu hatua ya robo finali. Tumpongeze, amefanya kazi kubwa kwenye national team, na watu tutambue national team kuna kazi kubwa kuliko kwenye vilabu, kwa sababu national team ni wachezaji ambao wanatoka vilabu mbalimbali ambao wanakutana kwa pamoja na wanakaa kwa muda mfupi kuelekea mchezo husika. Lakini huyu anaenda kwenye timu ambayo ina wachezaji ambao wapo tayari kwa pamoja karibia misimu miwili mitatu wapo, lakini kuna wengine ambao wameondoka na wengine wameongezewa. Kwa hiyo hatopata shida kwa sababu wachezaji wote waliosajiliwa Simba wana profile kubwa. Mimi naamini jukumu lake tu ni kwenda tu kukopi na kupaste vile ambaye amevifanya Fadlu Davids, yeye ataongezea baadhi ya vitu tu kuelekea kwenye michezo ambaye kakabidhiwa hii mitatu hapa karibuni. Tusiwe Champions League kwa binafsi ni wakubwa, na ndio maana CAF wanaamua kututengenezea figisu na mipango. Kitu waambie tu Gaborone United hatuna mashabiki, tutakuwa mwembe makundi bila shaka. Skrini zitafungwa pale, lakini vibe litatokea pale. Wale wanakula nyingi. Kama Constantine kala chuma mbili bila mashabiki. Hawa Makilikili walicheza kwao kule Makilikili, hapa atacheza Singeli. Mimi naamini hapa atacheza Singeli. Mashabiki watulie, tuendelee kunywa mtoli. Huyu Hemed Morocco kama Fadlu Davids kaenda kwa Morocco, na huyu huyu Morocco anatupeleka wapi? Anatupeleka makundi.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Haya.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.